Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Leo nimekujia na title isemayo kwamba mtu wa namna gani aliyefaa kuwa kiongozi. Mtu wa namna gani aliyefaa kuwa kiongozi, ama mtu gani anayefaa kuwa kiongozi. Najua ya kwamba asilimia nyingi ya mambo ambayo naweza kuyajadili ama kuyaongea ni mambo ambayo wengi wanaweza wakahisi ya kwamba ninazungumza watu fulani ama nina target ya watu. Si kwa sababu nina target ya watu, lakini ni kwa sababu ninachokiongea ni uwasilia wa maisha ya walio wengi. Kwa hiyo kutokana tu na huo uwasilia kwamba ndio maisha yao wanayoyaishi, ndio mfumo wao wa maisha, kwa unakuja kukuta kila kitu ambacho mtu anachokiongea ni kama kinagusa mioyo ya watu, na hiyo ndio itakuwa moja kati ya sababu kubwa kuchukiwa ama kuambiwa kwamba ninajifanya kujua na baadhi ya wahubiri na baadhi ya watu. Lakini zaidi ya yote, ninajua kwamba ninachokifanya nitakuja kukielewa hata baada ya ninyi kuzika maiti yangu. Nitakuja kulielewa. Somo linasema mtu gani ama mtu wa namna gani anayefaa kuwa kiongozi. Tukipita pande zote tunakuta kuna viongozi. Kuna watu walio na vyeo vikubwa. Huyo anaitwa ni kiongozi wa watu, anaitwa ni kiongozi wa kanisa, anaitwa ni kiongozi wa kundi fulani la kimungu, aidha kiongozi wa kwaya. Nikusomee andiko kwanza la utangulizi ambao ni Mithali sura yake ya 12 mstari wa 26. Mithali 12:26 anasema, mwenye haki ni kiongozi cha wenzake, bali njia za wasio haki huwakosesha. Naomba tujaribu kulitafakari andiko hili. Linasema kwamba mwenye haki ni kiongozi wa mwenzake. Kwa hiyo kigezo cha mtu kuwa kiongozi ni lazima awe mwenye haki. Na haki ni nini? Haki ni nini? Haki ni kutenda sawasawa na maelekezo, ni kutenda sawasawa na ulichotakiwa kutenda. Huyo ndio mwenye haki. Mwenye haki ni yule anayetenda ama anayeishi sawasawa na alivyotakiwa kuishi, ama sawasawa na ramani ya Mungu aliyomtaka binadamu aishi kwayo. Huyo ndio mwanadamu mwenye haki. Sasa haki inapatikana kwa kuyafuata maelekezo ya Mungu, ama kwa kulifuata neno la Mungu kwa jinsi na namna linavyotuelekeza. Sasa mtu huyo ndiyo anatakiwa kuwa kiongozi, lakini mwovu atawapotosha wengi. Mtu mwovu ambaye anawekwa kuwa kiongozi wa watu, hapo ndipo tunakuwa tunaona matunda mabaya. Maana Biblia inasema bali njia za mtu mwovu zitawakosesha. Kuwakosesha ni kuwapoteza. Kuwapoteza ni kuwapotosha, yani kuwapeleka kwenye direction ambayo iko kinyume na agizo walilotakiwa kuishi. Sijajua kama uliwahi kujiuliza kwa nini kwenye makwaya kunatokea sana maujauzito. Kibaya zaidi, walio wahusika wa hayo maujauzito ni wanaojiita viongozi. Hapo najua utapata picha kwamba walio wengi wanaozipewa nafasi za uongozi wanakuwa sio watu wenye haki, ila mwenye haki ndiyo kiongozi wa wenzake. Sio kila mtu tu ambaye anatakiwa kuwa kiongozi wa wenzake. Sio kila mtu ambaye mnamuona anakuja amevaa suti amependeza kwamba ndo anatakiwa kiongozi wa wenzake. Mtu kiongozi kwanza anatakiwa awe kielelezo. Ndio maana anatakiwa awe ni mtu mwenye kufuata taratibu za kimungu. Sasa hapa na pointi tatu nazotaka kuzizungumza kwa ajili ya kiongozi. Sifa ya kiongozi ama sifa za kiongozi. Naomba wewe unayejiita kiongozi ujiangalie kwenye maeneo haya. Kama upo basi taka sana kuwepo, na kama hutaki kuwepo ujue wewe hapa unaigiza tu, wala hufanyi uongozi wowote. Sifa ya kwanza ya kiongozi ni mtu aliyetoka kwenye maombi, ama ni mtu aliyetaka sana kupata akili kutoka kwenye maombi ama ibada, wala sio mtu aliyepata cheo kwa sababu ya shule aliyoisoma. Kwa mujibu wa makanisa yenu, kwa mujibu ya makanisa, kuwa kiongozi ni kama umesomea, kuwa kiongozi ni kama umeoa. Lakini mimi ninachojua kwa mujibu wa Biblia, kuwa kiongozi ni kama wewe ni mwenye haki. Narudia, kwa mujibu ya makanisa, kwa mujibu wa makanisa mengi ya Kipentekoste, kwa mtu kuwa kiongozi ama mchungaji ama mwinjilisti ni lazima uwe umesomea theolojia, lakini pia ni lazima uwe umeoa. Hapo ndipo unakamilika. Wakati mwingine wanaweza wakakuacha ukawa kiongozi, lakini hapo ukawa hujakamilika. Ila hapo mimi nazungumza hapo ni kwa mujibu wa dini hizi ambazo zimeundwaundwa na hawa jamaa. Lakini kwa mujibu wa Biblia, mtu anayefaa kuwa kiongozi ni mtu mwenye kufuata maelekezo ya kimungu au mtu mwenye haki. Sasa kitu ambacho nataka niseme, kiongozi kabisa ni mtu ambaye moja, anafaa atoke kwenye maombi. Unajua wote ambao Mungu alitembea nao zamani na kuwapa kuwa viongozi wa watu ni majitu ambao walikaa sana kwenye maombi, walikaa sana muda mrefu kwenye maombi ili kuweza kutafuta uso wa Mungu, kutafuta Mungu yuko wapi, au ndio watu ambao walipewa uongozi na kusimamia watu. Unajua kizazi cha leo tuna muda mwingi sana wa kusimama kwenda kusema hicho ambacho tunaita kwamba masomo ya kitu fulani. Wachungaji wanakaa online, wanasoma theolojia, wakitoka huko kichwa hunga, hamna chochote. Mimi nataka niseme sifa ya kuwa mchungaji ni kuwa mwenye haki, wala sio kuwa mwenye degree ya theolojia. Hebu nikusomee Biblia, kusomea kutoka hapa, kutoka mahali fulani hapa, Kutoka 24. Kutoka 24 mstari wa 11. Anasema Kutoka 24 na 15, anasema Musa akapanda mlimani, lile wingu likamfunika. Nao huo utukufu wa Bwana ukakaa juu ya mlima wa Sinai. Lile wingu likamfunika siku 6, na siku ya 7 akamuita Musa toka katika lile wingu, na kuonekana kwake ule utukufu wa Bwana kulikuwa kama moto uteketezao juu ya mlima machoni pa wana wa Israeli. Musa akaingia ndani ya lile wingu, akapanda mlimani. Musa akawa humo katika lile wingu siku 40 mchana na usiku.
Musa ambaye mnamjua alitembea na wana wa Israeli. Hakuna chuo chochote alichoendea hapa. Hakuna chuo chochote alichokiendea kwamba Musa akasoma theolojia muda wa miaka 5. Musa alikaa katika wingu, alikaa katika utukufu ama katika hali ya maombi muda mrefu. Hapo ndipo alipopata akili ya kuongoza wana wa Israeli. Unajua, moja kati ya mtu ambaye ana uwezo wa kutekunya moyo wa Mungu na kumfurahisha Mungu wakati wote ni mtu anayeonekana kwenye maombi kila wakati. Mimi ninachojua ni kwamba wito kamili upo. Kuna watu ambao wanaitwa na Mungu, lakini kuna watu ambao wanapoteza miito yao sababu ya kufuata upepo ambao sio. Baba zetu walikaa muda mrefu kwa maombi, wala sio vyuoni, na walifanya vitu vikubwa hata zaidi ya nyie ambao mnajikita sana kwenye masomo haya ya theolojia haya. Baba zetu walifanya makubwa. Ninachotaka kuzungumza hapa ni kwamba mtu anayefaa kuwa kiongozi, pointi ya kwanza ni mtu ambaye anaonekana sana kwenye maombi, wala sio mtu ambaye alisomea ama ana madigrii ya theolojia ama ya Biblia. Sasa Musa alipokaa kwenye hilo wingu muda wa siku 6, siku ya 7 Bwana akanena naye, akazidi kukaa humo muda wa siku 40. Anapiga tu maombi usiku na mchana, huku wana wa Israeli hawana habari huko. Ila Musa alipotoka mahali hapo alionekana kuwa moto. Unajua hakuna mtu ambaye anatoka kwenye maombi kweli kweli anakuwa ni mlegevu kama generation hii. Wapendwa, tuache kudanganyana. Najua kuna watu ambao wanakwenda mbele za Bwana kulalamika na kuna ambao wanakwenda mbele za Bwana kuomba. Sasa ninachotaka hapa kuongea ni kwamba kiongozi ama mchungaji ama mtu anayesimamia kundi lolote lile la Mungu lazima uwe ni mtu ambaye unajikita sana kwenye maombi, wala sio kwenye vitu vya ovyo ovyo. Kusomea hapa 19 Kutoka 19 mstari ngapi? 3 hadi 9. Nasemaje hapa? 19 3 hadi 9. Anasema Musa akapanda kwa Mungu na Bwana akamwita toka mlima ule akisema, utawaambia nyumba ya Yakobo na kuwaarifu wana wa Israeli maneno haya. Mmeona jinsi nilivyowatenda wa Misri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Ninyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Musa akaenda akawaita wazee wa watu, akawafunulia maneno haya yote Bwana aliyokuwa amemwagiza. Watu wote wakaitikia pamoja wakisema, hayo yote aliyosema Bwana tutayatenda. Naye Musa akawaambia maneno hayo au watu. Mtu ambaye aliweza kuwa kiongozi wa watu na kuongoza sawasawa na iliyokuwa ramani ya Mungu alikuwa ni Musa. Musa kwa sababu ya maisha yake ya mlimani kila wakati, alikuwa ni mtu ambaye aliongoza kundi la Mungu kwa ufundi mkubwa. Yaani alikuwa anawaongoza Alikuwa akiwaambia kile ambacho Mungu alichomwambia. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa sana anaomba. Alikuwa ni jitu ambaye alijikita sana kwenye maombi na kwenye mlima kila wakati. Ndugu, wasome wa kusoma. Mimi nikupe tu shortcut. Labda wakati mwingine masomo hadi wanawatoza pesa huko, kwamba kumaliza theolojia sijui dola ngapi, sijui dola 1000, sijui dola 500, wanawatoza pesa huko. Lakini kuna mahali ambapo waweza kubaki na wito wako original na usitozwe pesa yoyote. Kaa tu kwenye maombi. Mimi najaribu kuuliza, huyu Musa huyu ambaye anakuja kutokea jitu ambaye aliwaongoza watu, hebu alifuata theolojia gani? Ukiendelea mbele utakuta akina Nuhu. Akina Nuhu nao walifuata theolojia gani? Unajua, na nyie ongozeni makanisa mnavyojua. Hakuna walioongoza makanisa kama hao jamaa. Hao jamaa waliongoza makundi ya watu. Yesu asifiwe. Hicho mnachoita kanisa, kanisa ni kundi la watu waaminio. Hiyo ndio kanisa, wala sio majengo hii. Na maana amesema Musa aliongoza kanisa. Unaweza ukasema kanisa la wapi? No, kanisa sio hilo ambalo unalijua wewe. Kanisa ni kundi la watu waaminio. Hilo ndio kanisa. Ama kanisa ni moyo wa mtu. Sasa kuna mtu ambaye aliongoza watu kwa sababu tu ya maombi, wala sio kwa sababu ya elimu aliyokwenda kupachikwa shuleni. Sasa kwenye Isaya 66 mstari wa 2 anasema kwamba mtu Mungu atakayemwangalia ni mtu ambaye anatetemeka alisikiapo neno lake. Huyo ndiye mtu ambaye atakayeangaliwa na Mungu. Ukiwa tu mtu wa maombi, wewe tayari una sifa moja ya kuwa kiongozi wa watu. Kwa sababu mtu ambaye ana maombi ni jicho la Mungu duniani. Ni mtu ambaye yeye akitizama vyovyote vile anavyotizama, anaona pale pana makosa, pale kuna wema, pale pana makosa, pale kuna wema. Huyo ndio mtu ambaye Mungu anamwangalia. Huyo ndio mtu ambaye Mungu anatamani kuwa karibu naye kila wakati. Najua walio wengi ambao wanaitwa viongozi leo, wachungaji, mitume, manabii, wanachotegemea kuongea na Mungu ni katika ndoto na maono. Sikwambia kuna watu waliojibiwa wakaambiwa kwamba kama yuko nabii kwenu, huyo nitajifunua kwake katika ndoto, lakini kwa mtumishi wangu Musa nitaongea naye uso kwa uso. Mtu pekee ambaye ana uwezo wa akili yake ikawa vizuri na Mungu kila wakati ni mtu ambaye anakaa sana kwenye maombi. Najua sisi wengine inakuwa ikifika mahali upo hadi kazini, kinachokuja tu akilini mwako ni baada ya hapa nitafanya nini? Yaani unachotafakari wewe ni kutafakari njia za Bwana hata ukiwa mazingira ya kazi. Sasa najua kuna baadhi yenu ambao ukiwa maeneo ya kazi akili zinavurugika na vibinti ambao vinavaa nusu uchi. Na wanaga wachungaji wengine wanageuka hadi na binti hivi. Kuta huyu kweli huyu ndio theolojia hii. Hii unajua maombi wakati mwingine yanakufanya uwe kipofu duniani. Naposema kipofu duniani, yani usione ubaya. Usione ubaya. Huo ndio ujanja pekee ambao Mungu waga anaofanya kwa watu wake. Yaani hata kama ukiingia kwenye mazingira korofi, waishi wanavyojua, wewe utakachoona tu ni vema. Lakini utaona sema huyu mbona naweza kumshauri? Huyu mbona kama mimi naweza nikamshauri? Kwa nataka nizungumze kwamba mtu ambaye aliongoza watu vizuri ni jitu ambalo lilitoka kwenye maombi, wala sio jitu ambalo lilitoka kwa kusomea theolojia. Mtu ambaye aliongoza kabisa kundi la Mungu kwa uzuri zaidi na kwa ubora ni mtu aliyetoka kwenye maombi. Ni mtu ambaye alitoka mahali pa ibada. Ni mtu ambaye alijitahidi sana kuwa in contact na Mungu kila wakati. Sasa niendelee mbele. Point B. Mtu ambaye anaweza kuwa kiongozi ni mtu ambaye una akiba nyingi ya wema. Wema unaotokana na maombi. Ndio maombi. Maombi si kana kwamba maombi yanashughulikia matatizo moja kwa moja kama jinsi tulivyoaminishwa. Mimi napendeka kuambia kwamba omba maombi ujuavyo. Maombi hayamalizi tatizo endapo usiposhughulikia tatizo. Ila tu kuna sehemu kadhaa ambazo maombi yanaweza yakakukava. Afya, Sehemu ya ajali. Mengine yote ambayo unajua kwamba haya unaweza kuyaombea yakatokea. Ndugu, usipofanya kazi, usipoyashughulikia wewe, hakuna lolote litakatokea. Sasa nataka kuongea hapa ni kwamba uwe ni mtu ambaye umejaa wema kabla ya kuwa kiongozi. Kumbuka nakwambia sifa za kuwa kiongozi. Nimekwambia pointi ya kwanza, lazima uwe ni mtu wa maombi. Pointi ya pili, nasema ni mtu uwe umejaa wema hata kabla hujawa kiongozi. Unajua kuna watu ambao wana matarajio ya kwamba nitakuja nianze kutenda wema nikija kuwa kiongozi, ama nikija kuwa mchungaji, ama nikija kuwa rais. Wewe ni mwongo, unatuzuga tu. Wewe unatuzuga tu. Mtu wa kutenda wema anaanza kutenda wema hata kama akiwa bado ana uwezo mdogo. Huyo anaanza tayari kutenda wema. Sasa wewe unasubiri kwamba upate sijui mimali, upate cheo, upate uchungaji ndio uanze kutenda wema, unatudanganya. Yesu asifiwe. Unatudanganya. Unajua kutenda wema inatakiwa uwe ni sababu ya mioyo ya watu kutulia. Watu wakikuona, watu watulie mioyo. Watu wakikuona, watu wajue kwamba hapa tutapokea neno la tumaini. Ninachotaka kumaanisha hapa, sijasema wema ni kuacha uovu uendelee, alafu kuna jigamba kwamba unatenda wema. Huo sio wema, huo ni unafiki. Wema ni pale unapoona hata ubaya unaozungumza. Unapoona huyu mtu amekwama hapa, unamkwamua. Akihitaji msaada wa pesa unasaidia. Akihitaji msaada wa kiroho unasaidia. Huo ndio wema. Wema ni kitendo cha wewe kuwa tulizo la watu wengine. Yaani mtu pale anapokuwa anavurugika, wewe uwe tulizo, uwe pumziko, uwe ni mti wa kivuli. Sio tu jitu fulani ambaye unajipenda mwenyewe, unajishughulikia mwenyewe, kila kitu familia yako wewe, alafu uje useme wewe utakuja kuwa kiongozi. Mbona ndo wale wale viongozi ambao mlitua? Sijui Mobutu, sijui Mobutu ule wa Kongo, Mobutu. Mobutu ilikuwa tu ni jitu fulani ambalo liliishi tu kwa kujinufaisha lenyewe, leo limeacha Kongo kwenye hatari nyingi. Sasa usiwe kiongozi kama yule. Yule alikuwa kiongozi, yule alikuwa ni shetani ambaye alitamani tu kusumbua watu. Usome kitabu hapa, usikie watu ambao walitamani, watu wakatamani kwamba hao watu wangekuwepo. Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume 9. Matendo ya Mitume 9 mstari wa 36 hadi 42. Anasema, na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorkasi, yaani paa. Mwanamke huyo alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaanguka, akaugua, akafa. Hata walipokwisha kumwosha, wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakawatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akawafuata. Nao walipofika wakampeleka juu ya orofa, juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye, wakalia na kumwonyesha zile kanzu za nguo alizozishona Dorkasi wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti, akaomba, kisha akamleta yule maiti, akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua, akaketi. Akampa mkono, akamwinua, hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao ili hali yu hai.
Ikajulikana katika mji mzima wa Yafa, watu wengi wakamwamini Bwana. Sikiliza maandiko haya. Dorokasi alikuwa ni mwanamke ambaye alijaa wema. Wema wake si kana kwamba alihubiri sana. Nyie mnajua wema sio kuhubiri. Nimeshakwambia wote ambao walitembea na Mungu, wote ambao walikuwa viongozi wa watu hawakuhubiri. Hawakuwa wachungaji, hawakuwa viongozi kama jinsi nyie mnavyofikiria, ila ni watu ambao walichukuliwa kuwa viongozi kwa sababu ya wema waliokuwa wamejaa ndani yao. Dorokasi alihubiri wapi sasa? Dorokasi alikuwa mchungaji wapi? Lakini wema, sikiliza wamama walichosema, aliwashonea kanzu. Kanzu, wakishika zile kanzu alizowashonea siku za uhai wake. Sikwambia mtu mwema, kifo cha mtu mwema kinasikitisha watu. Kwa tafuta utende wema kwa wewe kabla hujawa kiongozi, tenda wema hata kabla ya uwe sababu ya watu kutulia mioyo. Angalia aliyekwenda kuitwa ni nani? Petro. Walimjua ni gwiji ambaye alikuwa sana akiketi kwenye maombi. Ndio maana nikwambia mtu ambaye anafaa kuwa kiongozi na tulizo na pumziko la moyo wa watu ni mtu aliyetoka kwenye maombi. Petro alipokuja kapiga tu maombi fulani, maombi fulani. Dorkasi huyo akarudi. Nataka nikwambie uwezo wa kutenda mengi upo katika maombi, wala sio katika mishule mnakwenda kusoma. Ndio maana nguvu ya kanisa imepotea. Hamjajua tu. Mmewekeza nguvu mahali ambapo sipo, mnakimbia mahali ambapo nipo. Sasa kitendo cha kutenda wema, unatakiwa utende wema ili watu wakikuona waweze kupata pumziko, watu waweze kutulia mioyo wakikuona. Heshima ya mtu haipo katika elimu ulio nayo ama katika madigrii ama katika uchungaji. Heshima ya mtu ipo katika wema unaoutenda, namna unavyowakwamua watu kwenye matatizo. Unajua, kitendo cha wewe kuwa kiongozi ni kitendo cha wewe kuaminiwa kwamba waweza kuchukua mizigo ya watu. Unaona, Petro alikwenda kuitwa. Petro aliitwa kwa sababu aliaminiwa kwamba huyu jamaa akija hapa, ili tatizo ni ndogo hili. Ndio maana hata Yesu pia walikuja wanamletea watu, ambia, ndugu, mtoto wangu amekufa, sijui huyu ana matatizo, wanamletea kwa sababu wanajua ni mtu ambaye ana uwezo wa kutuliza mioyo yao. Hao wote hawajajiita wachungaji hao, hawajajiita viongozi, hao ni watu ambao tu walitenda wema. Kwa hiyo nimekwambia kitu cha kwanza, kaa sana kwenye maombi. Kitu cha pili, tenda wema. Uwe ni sababu ya mioyo ya watu kutulia kwenye jamii unayoishi. Uwe ni sababu ya watu kujiona ni salama. Uwe ni sababu ya watu kuogopa kutenda dhambi. Unajua watu wengine linaponenwa neno wema, yaani tunaposema wema, nyinyi mnachofikiri tu ni kuwabembeleza watu. Wema sio kuwabembeleza watu. Wema ni kuwafanya watu waishi sawasawa na kusudi, ama wema ni kuwafanya watu kuishi kwa haki, ama kuishi sawasawa na maelekezo ya kimungu. Huo ndio wema. Wema sio kusapoti uovu. Wema sio kusapotiana kwa namna ambazo hazistahili, bali wema ni kitendo cha wewe kuwafanya watu waishi kwenye njia za Mungu. Huo ndio wema. Pointi ya mwisho, kiongozi ajichagui. Kiongozi ajichagui, ama kiongozi haji kwa sababu umemaliza shule. Hapana, hapana. Narudia, kiongozi ajichagui. Kiongozi ama mchungaji haji kuwa mchungaji kwa sababu umemaliza shule, ama kwa sababu kwenye kanisa kumekosa mchungaji ndo uje kuwa mchungaji. Mchungaji sio huo, huo ni namna tu ya kujipachika. Ndio maana hata mkifika kwenye posta hizo za uchungaji mnakuwa mnakosa shughuli ya kufanya hapo ndani. Kinachotakiwa tu ni hapo tu tuendelee kuhubiri sawa sawa walivyohubiri baba zetu. Naanza kupitia zile masomo aliyopitia, alifundisha upendo, alifundisha sijui nini nini nini. Lakini mchungaji au mchungaji kwa sababu umemaliza kusoma, ama kwa sababu kanisani kwenu kumekosa kuwa mchungaji. Mtu anakuwa mchungaji kwa sababu ya background nzito na pana aliyonayo ya kutembea na Mungu. Unajua mtu aanze kwanza kuwa mchungaji ndio anaanza kutembea na Mungu. Mtu anaanza kwanza kutembea na Mungu, alafu unakuja kuwekwa mchungaji na watu. Watu wanasema huyu akue, huyu akue. Ngoja niongee kwanza maneno magumu kidogo hapa. Yohana 6:14 anasema, basi watu wale walipoiona ishara aliyoifanya wakasema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Kisha Yesu hali akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme, akajitenga akaenda tena mlimani yeye peke yake. Bwana asifiwe. Yesu kwa wema mwingi aliyoutenda aliwalisha watu mikate na ishara nyingi alizozitenda. Unajua uchungaji hautangulii mbele ama uongozi hautangulii mbele. Kuna lazima vimaajabu ajabu ukuwe tayari umeshavitenda tenda tu. Unajua mimi ni jitu ambaye ninajua simwachi Mungu afanye. Simwachi Mungu afanye. Tayari kuna vimaajabu ajabu ambayo tumeanza kuvifanya. Kuna vimaajabu ajabu ambayo tumeanza kuvifanya. Kuna watu kadha wa kadha ambao walikuwa tuna maisha ya hovyo, lakini kupitia injili hizi wameweza kuanza kusaidika. Wameweza kuanza kutoka kwenye tabia chafu kama kujichua na tabia zingine. Hao ndo watoto ambao watakuja wamheshimu mtu kwa heshima ya dhati. Sasa ninachotaka kuongea hapa ni kwamba Yesu baada ya kuona vimaajabu ajabu alivyovitenda, wakataka kumkamata ili wamfanye kuwa mfalme. Shakwambia nyie ambao mnakwenda kuwaia uchungaji, hamna story yoyote ya kutembea na Mungu, ndio ambao mnatusumbua nyie kwenye huduma za Mungu. Yaani unakuta tu mtu kwa sababu baba yake aliwahi kuwa mchungaji, na yeye basi anakuja kurithi uchungaji wa baba yake. Kanisani kunakosa mchungaji, anakuja kukaa pale. Hata watu wenyewe ambao wanaishi nao anajiita yeye ni mchungaji, hata hajiamini. Hata kama amebarikiwa bado hajajiamini kwamba hivi mimi ni mchungaji ama stori ya wema haipo, stori ya wema haipo. Yaani background yako haijashikwa na uzito ule wa kimungu. Sasa ninachotaka hapa kumaanisha ni nini? Kitu ambacho nataka kumaanisha hapa ni kwamba shikwa na Mungu nyuma yako. Tanguliza kwanza vimaajabu ajabu, vimaajabu ajabu tu. Watu waone kwa maneno yako, kwa maisha yako, waone kweli huyu sio tu mtu fulani ambaye alikuwa na posti posti vya comedy tayari anakuwa ni mchungaji. How? Hapana, hapana. Hapana. Hiyo ndio fujo sasa kwenye hizi huduma. Hiyo ndio fujo na kelele. Mimi ninachotaka kusema ni kwamba uchungaji sio huo mnaosemaga nyie kwamba nimeota ndoto kwamba ninashika fimbo. Eti hiyo ni fimbo ya uchungaji, eti nilikwenda kabisa wakanitolea fasiri yake akasema kwamba hii ni fimbo ya uchungaji. Ndugu, uchungaji sio huo. Uchungaji ni kitendo cha kuwa na rekodi ama kuwa na uwezo wa kuituliza mioyo ya watu panapokuwa na hatari. Sababu kiasili mchungaji ndo anabeba mioyo ya watu. Mchungaji ndo anabeba kanisa, lazima uwe na uwezo wa kutuliza mioyo ya watu. Sasa nyie ambao yani mchungaji ambaye hawezi hata kaongea neno kanisa likamuelewa. Mchungaji ana wapinzani kwa sababu hao majitu hao hawana rekodi yako yoyote kwamba waliwahi kutenda wema gani. Ndio maana mimi hapa najaribu kupachika akili ili labda ikusaidie. Sijaja hapa kuponda mtu, sijaja hapa kuzungumza mtu, japokuwa nyie akili zenu zote zimeshavurugika. Mkiambiwa tu anakuja tena kutusema, mkiambiwa tena anakuja tena kutusema, huu ulimwengu hana hekima, huyu hana Roho Mtakatifu, sijui kikosi kazi au wamemfundisha vibaya, wamemharibu. Mimi siko hapa kuwashambulia, niko hapa kuongea utu wa mtu anayeitwa kiongozi, namna anavyofaa kuwa. Unajua kama kina Daudi walikuja kuwa wafalme, sio tu kwa sababu tu ni Daudi ambaye Aliona tu baada ya hapo alikosa mfalme. No, ni Daudi ambaye alijikita katika mengi. Aliamua hadi kwenda kupigana na Goliati kwa sababu tu ya kutafuta huo ufalme huo. Unajua Mungu siku zote anaonekana kwenye njia za mfurukutaji. Mtu unayejaribu kupambana ili kufanya njia mahali ambapo inaonekana zaidi ya kwamba kuna giza. Angalia wote ambao Mungu alitembea nao akawafanya kuwa miti mikubwa. Ni watu ambao wana sifa ya kutenda mambo makubwa hata kabla ya kukutana na Mungu. Limusa tu ambao lilianza tu kuuana Misri kule, hata kabla alijakutana na Mungu, alijamjua hata Mungu. Lilianza tu kutaka kukomboa watu na kuanza kuua kule. Huyo ndo Mungu alisema, kumbe wewe unaweza wewe, basi njoo sasa. Miki na Paulo ambao ni mijitu tu ambao iliuzi kanisa, kumbe wewe unaweza, njoo sasa. Watu ambao wanarekodi. Yesu asifiwe. Sasa nataka kuongea hapa ni kwamba wewe ni mtu ambaye hautojiweka kuwa mchungaji. Watu waseme, I say, huyu angekuwa. Unajua mimi nilipofika hapa nilipo Louisville, Kentucky, ingia kwenye kanisa fulani, basi tu muda si mwingi, kiongozi tayari. Si kana kwamba nilijitia, hapana, neema ya Mungu. Unajua kulikuwa kama kura ya watu watatu wanne ambao walitaka wapige kura. Ninajiuliza, uongozi pia unapigiwa kura kweli? Na ndio nilikuwa tu peke yangu kama mdogo. Lakini sababu uongozi mtu hajichagulii, lakini kwa ajili ya wema. Walikuja kusema, yeye ase, kwa juhudi ya mtu huyu twaweza kumfanya kuwa kiongozi. Kwa juhudi ya mtu huyu anaweza kuwa kiongozi. Nikawa kiongozi. Of course niliongoza chumba kama muda wa miaka kadhaa, mwaka mmoja kama na vitu. Hata kama nilipokuja kuachia kazi, lakini hakuna ambaye anaweza kusema kwamba nililaumika kwa lolote, isipokuwa vya kutunga ambazo nianza kusikia taarifa kwamba kuna mtu alisema wewe ulikuwa sijui ulikuwa unatongoza sijui. Ndugu, uliza ulimwengu yukoje, utaambiwa sura halisi ya mimi. Najua kuna mijitu ambayo iko hapo tu kuzungumza ambavyo wanaishi tu kuzungumza ili hali tu waharibu skendo za mtu. Msinione mimi najadili watu, nakuwa najua maisha ya watu. Anyways, siko huko. Niko kwa kiongozi ama mchungaji. Huwe ni mtu ambaye utakayechaguliwa na watu kutokana na wema wako utakaoutenda, wala sio kujichagua wewe ama kudhulumu mtu mwingine. Unajua kuna watu ambao baada ya kujiona yeye amejaza madigrii kichwani, ama baada ya kujiona yeye ana pesa, anataka sasa akuwe sasa ni mchungaji. Mchungaji sio huo. Ngoja nikusomee hapa Daniel. Hivi vitabu nitavisoma soma sana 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 sana. Tusome Danieli sura yake ngapi? Danieli 3:28 hadi 30. Anasemaje? Anasema Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme Nebukadneza kisha mfalme akawakuza Shadraka na Meshaki na Abednego katika liwali ya Babeli. Nimekwambia kiongozi hajichagui. Hao tunakuja kuwaona watu wengine ambao walitoka katika ibada na katika wema. Hawa ni watu ambao walikuja kuwekwa kuwa wasimamizi huko Babeli.
Sio kwa sababu walikwenda mahali kusoma. Mimi nakwambia hawa Shadraka hawana degree hawa, ila ni mijitu ambayo iliomba maombi, yale maombi yakawafanya wasimame kwenye msimamo. Unajua, mtu ambaye ana uwezo wa kugeuza lugha ya mfalme ni mtu ambaye anaishi sana kwenye maombi, wala sio nyie ambao mnakwenda mahali kusomea. Ndio maana nawakuta tu michungaji mingi ambao imesomea, imeshakuwa na cheti ya corona tayari. Najiuliza mara kumi mara kumi, na huyu naye ni mchungaji, huyu naye ni mchungaji. Unajiuliza mara mia mia tu kwamba unaye kumbe huyu tu. Basi hapo hapo tatishwa maneno, usimnenee vibaya masia wa Mungu. Hapana ndugu, hao watu hadi Nebukadneza aamue kusema kwamba hakuna mtu yeyote atakayenena neno kinyume cha Mungu huyu. Walimuona huyo Mungu huyo kwenye miili ya watu. Unajua, asikudanganye mtu, Mungu ni wema. Mungu ni wema. Mungu ni kutuliza mioyo ya watu. Mungu ni kuwafanya watu wawe na amani. Huyo ndio Mungu, sio huyo nayo, sio huyo yaani unatarajia kwenda kumkuta mbinguni wewe. Mimi najua Mungu kabisa. Mungu ni kutuliza mioyo ya watu. Uwe sababu ya watu kutulia mioyo. Baada ya huyo wema huo, ndio watajua kumbe kweli sura ya mtu huyu ndio Mungu. Yesu asifiwe. Sasa nataka kuongea hapa ni nini? Usijichague kuwa mchungaji. Usijichague kuwa kiongozi wa watu. Kama tu unajijua kwamba hauna msimamo ama hauna rekodi yoyote ama hauna uwezo wa kusimama muda mrefu kwa maombi, usisimame. Au ni wajamaa ambao walikaa muda mrefu kwenye maombi, baada ya amri ya mfalme kuwa kali, waliingia kwenye maombi wenyewe. Hata walipokuja kutizamwa, sema hey, kuna watu ambao mfalme huo uliweka amri wao ukasema asiabudiwe Mungu mwingine yote, lakini kuna mijamaa tuliona yenyewe inajivuruga tu na maombi, inajivuruga ni Yesu Yesu, eti waambia watu waje tu, wakawekwa katika tanuru. Unajua, unapokuwa ni mtu ambaye unasimama na msimamo wa Mungu hata katika hatari yoyote, hata kama wewe sio chochote, Mungu anaweza akakulinda. Unajua kuna watu ambao mnasema ya kwamba sasa wewe unasema sema au uko hata chochote, haujasoma sana, yani hujui chochote, unasema sema tu. Ndugu, nasikitika kukuambia kwamba waliobadilisha lugha za wafalme, walioweza kubadilisha mambo wakati mambo yalipoharibika, sio wasomi. Waliobadilisha mambo kabisa ni watu waliotoka katika ibada, ndio ambao walibadilisha mambo. Unajua, jitu moja ambalo lilikuwa na kiburi sana ni Farao. Farao lilikuwa na kiburi, nauliza Mungu ni nani simjui. Lakini mapigo aliyoyapata kutoka kwa Mungu kwa mkono wa, kutoka kwa Musa kwa mkono wa Mungu uliokuwa juu ya Musa, Farao alishika adabu. Sasa hapa mimi sijakuonesha kwamba wale majitu ambao wanakwenda mahali kusomea namna gani ya kuendo problems. Problems za kiroho zinamalizwa kutokana na ratiba ya kiroho uliyopata kutoka kwa Mungu. Yesu asifiwe. Kutokana na ratiba ya kiroho uliyoipata kutoka kwa Mungu ndio tatizo linasuluhishwa. Neno langu ni kwamba sifa za kuwa kiongozi sio kujiweka, hapana. Akina Daniel hawa Nebukadneza akawakuza. Nebukadneza kuwakuza, Nebukadneza aliwatia katika usimamizi wa Babeli. Walifanya nini hao? Uliwasikia hao walisoma hawa? Msimamo. Ndio maana nakwambia kiongozi hajichagui. Kiongozi anachaguliwa baada ya kuonekana kwamba kuna namna fulani ya uchamungu ama ya uchaji wa Mungu kwa ndani yake. Nyie tu ambao mnajichagua tu, umetoka tu kusoma theolojia bado ni mzinzi, msharati, una kiburi, sijui una tamaa mbaya, wewe tayari unakuwa ni mchungaji. Mchungaji sio huo, ndio maana Mungu anatukanwa. Sina mengi. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.